Buruklyn Boyz, leo nitawaongelesha. Makosa mnafanya ni moja, mnakaa sana na mabombe, mnakaa sana na mabombe, amkai sana na streets. Unaona kama hii shughuli ilifanyikaga, ma interview mnafaa mnafanya na Street Vibes Media, mnafanya na Kasa Boss. Kasa Boss ndio streets. Hivyo sasa ndio mnawashoshwa, mnaingizwa kwa streets. Ni mnatoka mnaenda maredio zile zenye ni za mabombe na sikatai. Ukiangalia hizo vitu mnaenda huko ndio mafans wenyu wengi wako, but sasa mlijiingiza kwa ngori ya street na unaona ile side ingine iko very street. Ukikaa na Mana Boss, Mana Leader for example, kwa interview moja, kuna venye utakuuliza maswali na kuna venye utajibu vizuri, venye ile fuel iko kwa street itaisha. Lakini nyinyi mnaenda kwa wale mabombe wanauliza maswali wanaiweka na feud. Unaona ile design, ule mwingine akiwatch anasikia ni kama unamuattack, anakasirika zaidi. So the only, na siongelee interview peke yake, najaribu kuambia hivi maboys, you and the other guy, you had the chance mwingie kwa game to entertain sana ile time, whatever happened happened, na mkakuja poa, two songs, two songs, very good. Na nilikuwa na expect iendelee because it's good for the industry. Lakini the only big mistake enye mimi na feel mnadu, mko sana kwa mabombe. Ingieni huku streets, kujeni mtembezwe streets. Alafu jana wengine ni very street, ni very street, na inahitaji mkae na wale watu wenye wako kwa street ndio kidogo waweke breaks, waweke breaks. For example, huwezi peleka mtu polisi na urecord atuoneshana wewe ni mkali kwa street, hiyo sasa inaonyeshana wewe ni ufa. So hizo unaweza fanya chini ya maji juu yenyewe kama kuna kitu yote imefanyika mbaya, wacha law take its role, but kwa streets vitu hazifanyagwi hivyo, unaona. So mkikaa na sisi hizi vitu tutaelezea. Na talking of that, mimi nawaomba interview, na sitaki interview yetu tuongelelee hizi vitu zimekuwa zikifanyika mbaya, hapana. Tuongeleeni mziki yenyu. How good is your music? Is it in the Kenyan streets? Nikisema streets namaanisha pia ghetto ndani, watu wanawajua. Na mimi Mana Boss, Mana Leader nimewatajataja na yeye nawaingiza kwa streets. Mimi mafans wengi ni wa streets, wa ghetto, na nawaingiza huko. Na mnipe interview. Acheni hizo bana, nipeni interview.
Ni serious. Pigia Jof ati 12 o'clock tomba buru. Tomba buru ndo ike jao. Ni serious. Pigia Geoffrey Mosiria. One day after this mkamisha 34.
Ati mko slow kama kobe na wa overlap na ni ngumu kunipata kama lower abs. Manze nawambianga Mr. Right is smooth with it manze. Yo, welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Man, you kama manze subscribe man. Let's jump into the video. So, manze, Buruklyn Boyz wamekuwa wakipata a lot of unnecessary hate lately man. Hiyo ni kitu hata mi nimeobserve man, nimecheki yenyewe ni ukweli. Ni ukweli. Like kuna kitu Kasa Boss amemake video hapo akisema enye I kinda agree with him manze. Buruklyn kuna venye wamejiframe as in sisi ni wale wasanii wa macool kid, si ni wale wa mababi, na sa kukuwa na hiyo mindset manze imewaseparate sana from the streets, hata kama wao bado wana claim ni wa east, ni wa streets manze. Hiyo saa hiyo kukuwa like nikaa sisi ndio tuna perform ya wasee, tukienda interview ni maredio show zile fancy zile zenye wasee wamedunga fiti za kudrip za bagi nini nini nini, si mnajua hizo form za Buruklyn, like hawajajieka kaa wasanii wa streets, like hiyo ndio image yao, which it has worked for them of course. Kukuwa na mafans mababi, hiyo ni like a very big blessing manze. Like as an artist, trust me, unataka mafans wako wakuwe mababi juu unataka wanunue merch. Ukidrop merch wananunua, si kaa mafans wa east wenye watakung'ora watakuchocha, lakini wewe ukianza kuuza matoja utauza hizo toja zako hapo, oh. Unadhani kuna msee Eastlando ananunua hizi mashati za nini za 58 big z, lakini West wanazichop back to back manze. Yeah, manze, so kuna venye naelewa mbona Buruklyn wamejiphrase kama ma artists wao ma nini mabombe, lakini sasa manze I agree with what Kasa Boss amesema man, like I've said in the beginning of the video man, kujibeba hivo it creates a lot of unnecessary hate ya wasee wenye hata not necessarily mafans wa Toxic, but people wenye walikuwa na potential ya kukuwa mafans wa Buruklyn But sasa wanaona, ah, but hii one point hatu relate nao sana, so heri nikuwe like fuck both of these artists. Heri niseme fuck Buruklyn na pia fuck Toxic na fuck 34 kuliko nichague side hapa nini na hii side na feel nika haini represent vizuri. So it's like that. Hiyo ndio option yenye Buruklyn wamebaki nayo manze. Mafans wa Buruklyn, sijui kama mnaelewa kitu nasema, so acha ni rephrase tena. Like fan base ya hip hop sahi right now at the moment, fan base ya hip hop ya streets iko separated into two. Kuna wale wenye wana support Buruklyn na kuna wale wenye wana support 34. Alafu sasa kuna wale wenye they would have supported Buruklyn if Buruklyn wangekuwa wana represent the streets a little more, but the fact that Buruklyn hawa represent the streets a little more, hao wasee wanaona, ah, fuck it, heri tusipick sides, heri tubaki in the middle manze, tukue Malcolm in the middle hapa, because manze wana feel Buruklyn hawa represent vizuri manze, and I agree with that manze, nawaelewa. Hata mi kuna time nishai nini hivyo, but in terms of bars manze, ukiangalia in terms of ngoma manze, ah, hii doba wamedrop nani safi sana, wamedrop doba hapa inaitwa Story Yangu manze. Hiyo hata ndio the main reason I wanted to make this video, lakini nikianza kumake hii video naona tena they've been attacked again, like wow. Wasee manze, hii chuki ya Buruklyn manze, muipunguze, like muipunguze. Them niggas are not that bad manze. Na actually when it comes to making music, they make good music, like they really do. AJ nakwanga very hard on him because a lot of y'all mnakwanga mnasema ati yeye ndio lyricist, yeye ndio beast wa B-boys, lakini zi manze, yeye ni msee wa maflows tu hapo na msee wa kushikilia wave, like doba ikwe wavy, but ukitaka ma lyrics bro, akakajama kafupi MR, ah, hapo ndio mabars ziko msee, hapo ndio ma lyrics ziko. But anyway, hiyo nyi mnajua already, mnajua si ati ni kitu mpya, like you all decided hamtaki ku nini kusupport Buruklyn, so it's a decision that you all made on purpose na mnaijua, so si ati ni kitu mpya hapa na tutajifanya ni kaa ni kitu mpya. Hii doba, I'm feeling a medium 5 out of 10. Medium 5 out of 10. That's a decent score, yes. Very decent score manze, especially for Buruklyn Boyz. Juu this year wamekuwa wakidisappoint sana, like the last time walikuwa na madoba 5 ilikuwa time ya beef manze. After beef hawaja drop kitu ya maana, kitu worth talking about, hiyo na hata tutadanganya. Moti the NRG Moonlight review inakam manze, mstens inakam man, mnajua ngami nakwanga nimetii Moti. Yeah manze, ni vile I had to get some shit off the way, shit ya only more manze, yeah. But otherwise man, Buruklyn kuatakiwa tena si fiti. Hii kitu yenye Kasabos amesema, it's really true, pay attention to it manze. Like mi hata siko sure kama mnafahamu mjenge interview or not, that's up to y'all, but listen to what he said manze. Ingieni streets, ingieni streets, muonekane huku, mtembee, mtafute picha mkiwa Kiamaiko manze, watu waone mnafikanga kwa ground. Kiamaiko siku hizi ndio kusema, huko ndio like the ghetto of the ghetto manze. Manze, tafuta hizi places ujue, utembee hapo nini, like uonekane kwa ground na wasee wenye wanafeel kwa hizi beef. Sasa hatuta pick sides manze, ndio hata mtajipata mkiwa situation kaa hizi mko kwa street hapa na wasee wanajaribu kuletea ufala, kutakuwa na saa wasee wengine wenye pia ni wa street wenye saa watajaribu kutetea, ah, hizi hamwezi ongelea Buruklyn mbaya ka tuko hapa, zi hiyo ni jeshi yangu, hiyo ni jeshi yangu. So these brothers that you're rapping about in this song hawatakuwa fantasy, they'll actually be real brothers in the streets ready to look out for you manze. So mcheze tu kaa nyinyi B-boys manze. And otherwise man, yeah man, keep the battle going. Nimekuwa disappointed sana kwa hii doba. Niliexpect AJ atupe shots but hajatupa directly, like imekuwa those shots za Yeah, you say whatever you want, mi kwa akili yangu I know I want the beef, na hiyo haibambangi manze. Tunataka muendelee head to head hadi tuone who's really the winner, but at this point ni kaa B-boys wametap out and they are just focused on not getting their shit stolen and not getting attacked in the streets. But otherwise, Music Mojojojo out.